Sisi tumefika hapa kama mamlaka mapato leo kwa lengo moja tu la kuwapa pole na faraja wafanyabiashara ambao wamefikwa na janga la moto ambalo lilitokea tarehe 21 na kupoteza mali zao. Sisi kama mamlaka mapato tunajua kwamba wao kama wafanyabiashara walikuwa wanategemea biashara zao hizi kwa kupata kipato wao na familia zao, lakini sisi kama mamlaka ya mapato hao ni wafanyabiashara na sehemu ya mapato yao inalipwa kama kodi. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwapa pole, kuwapa faraja na kujumuika nao kwa kipindi hichi ambacho wanapitia ni kipindi kigumu. Na pia na kuwatia moyo na kwamba baada ya changamoto hizi tuwatia moyo waweze kuendelea kusimama tena basi na kuendelea na biashara na kujumuika nasi kama mamlaka ya mapato. Kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato ndugu Yusuf Mwenda na Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Dodoma, tumekuja hapa kuwapa pole na kuwapa faraja wenzetu hapa ambao wameathirika na janga hili la moto, na kuwatia moyo. Unajua kwamba sio rahisi, tunajua nguvu kubwa iliwekwa katika kuelekeza mitaji yao, lakini wamefikwa na janga hili la moto. Sisi tumekuja, si hatuna maneno mazuri sana ya kutoa kuwafariji, lakini kuwa pamoja na wao ni kuwatia moyo, ili basi na wao wajue sisi kama jamii, sehemu ya jamii ama mamlaka mapato, tuko nao pamoja mpaka pale ambapo basi watapata nguvu tena na kuanza upya, basi tuweze kujumuika pamoja. Lakini kama mamlaka mapato tutatumia sheria zilizopo kuwapatia unafuu wa kikodi kwa kipindi hichi ambacho wanapitia, ambacho ni kipindi kigumu, mpaka pale ambapo watasimama tena. Sehemu ya mapato yao ni sehemu ya kodi, wanalipa kodi. Kwa hivyo athari walioipata pia hatujapata tathmini kamili ni kiasi gani, lakini tunajua wameathirika, na sisi kwa namna fulani tutakosa kodi. Kama wangelipa mapato yao, basi na sisi tungepata sehemu ya kodi. Kwa hiyo na sisi pia tumeathirika, ndio maana tuko pamoja nao kama sehemu ya jamii na kuja kuwapa pole na kuwatia moyo na kuambia tuko pamoja, na kwamba kama nilivyoeleza awali kwamba tutatumia sheria zilizopo kwa kuwapatia nafuu ya kodi mpaka pale ambapo watasimama sasa na kuendelea na biashara zao.
Mimi kwa majina naitwa Zakaria Mwajande, mfanyabiashara wa hapa barabara 8.
Ulisikia wapi kadhia? Ulikuwa umeshakuja ofisini
Taarifa ofisi bado nilikuwa sijafika, nilipigiwa simu nikiwa nyumbani kwamba nyumba unafanya biashara inaungua.
muda wa saa ngapi?
Mida kama saa 1 hivi na dakika 20 ndo nikapigiwa simu na rafiki yangu mmoja anafanya biashara hapa hapa mitaa hii.
Eh,
Akanipigia simu kuja kufika hapa kwa nakuta moto, jengo linawaka moto, inabidi kufika hapa kuendelea na harakati za kuokoa.
akakwambia?
Akaniambia nyumba unayofanyia biashara inaungua. Kwa nikichukua pikipiki chapu kuja hapa. Kuja kukuta moto unaendelea kuwaka, ndo kuanza kufungua makufuli kuendelea na harakati za kuokoa.
Na mlifanikiwa kuokoa vitu?
Kwa asilimia kidogo tulifanikiwa, lakini vitu vingi kama unavyoona mazingira yenyewe vitu vingi vimeungua sana.
Mm.
Kwa haraka haraka unaweza ukatuambia hasara kiasi gani imeingia?
Hapa ni hasara kubwa kama unavyoona, tumerudi nyuma yani kibiashara kwa wajasiriamali wadogo wadogo ambao tunaweza kufanya kazi sasa hivi hapa, mitaji yetu bado ilikuwa sio haijasimama vizuri. Kwa kiasi kubwa tumerudi nyuma. Tumerudi nyuma sana, sio kidogo, ni hasara kubwa imepatikana. Kama unavyojua ajali ya moto, bidhaa ikishaungua huwezi ukaitumia tena. Kwa hapa bado yani tuna hasara kubwa mno sana.
Edwin Fundikira, ni meneja wa Msukuma Matelefoni. Kwanza tunao furaha kubwa kuona serikali ipo pamoja na sisi tangia tukio hili lilipotokea mpaka muda huu. Wapo kuna sisi kwa njia moja ama nyingine, na pia wanashirikiana na sisi kutupa pole na pia kutushauri katika mambo mbalimbali